So venye nilikuwa nakwambia Kioko, you need to take heart. Tuliza moyo wako. Ndio ni kazi ya Bwana umeanza. Na mimi nimwambia tu family, mimi issue yenye niko nayo ndio tumefika, tumepata hii, lakini issue yenye mimi nilikuwa nayo nyinyi nimewaambia kamera, we are losing a big thing in our life. Hiyo ndo maisha yetu, kamera ndo maisha yetu kwa saa hii. Na tukiacha tukisema tukatae tuseme hii kazi hatufanyi, hey, viboko loading tutachapa mpaka asubuhi. So family, kitu mimi naweza omba tu ni kamera, na I think everything will be well. So Kioko, saa hii it's up to you. You just utueleze what happened. Shika. You can uongee, then kwa maongezi yako don't forget to apologize to your family, to both families.
Sawa, sawa.
Sawa? Don't forget to apologize. And
So Maggie na Faith. Mimi nataka niwaambie si kupotea kwa ubaya. So unaona? Sababu ni ile hapa home kulikuwa na misunderstanding. Hata wewe Maggie unajua. Unajua siku Faith alikuwa mdogo. Hiyo siku Faith alikuwa mdogo sana. So ni ile anko hakuwa ananitaka kutoka kitambo. Unaona, anko hakuwa ananitaka kutoka kitambo. Kwanza ile nyumba yake bado iko.
Eh.
Ile nyumba ilikuwa inajengwa na mamiti tupu.
Mm.
Anko hakuwa anataka mtu aingie kwa hiyo nyumba. Sijui kama naikumbuka vizuri Maggie. Eh? Ile nyumba, hiyo nyumba yake ilikuwa imejengwa na miti, miti tupu.
nyumba imejengwa na miti.
Miti tupu. Alafu juu ikaekelewa nyasi.
Bila matope ama bila mabati.
Bila matope, miti tupu.
Alafu juu
Juu alikuwa anafunika na nyasi, ilikuwa imekuwa.
nyumba ya miti inakaaje?
Hiyo nyumba yake ilikuwa kipekee yake.
Inakaaje? Yaani in appearance nyumba inakaaje?
Ilikuwa tu nyumba, alikuwa amejenga style nyingine, ilikuwa tu smart ukiangalia kwa sababu alikuwa ameweka tu maua around. So unaona, kuna venye alikuwa ameweka inaonekana mzuri. Lakini hiyo nyumba hakuna mtu alikuwa anaingia.
So what is the story about that nyumba? Ni kumaanisha hakuna mtu alikuwa anaingia huko ndani.
Hiyo nyumba hakuna mtu alikuwa anaingia. So unaona? Lakini sasa siku moja Uncle Mutiso alinipatanga nimeingia ndani. So unaona? Nile alikuwa alinipata niking'ang'ana na hiyo mlango wake. Niingie. Kwa sababu mimi hiyo siku nilikuwa nataka kujua nini Uncle Mutiso alikuwa anafichanga hapo. Na Uncle Mutiso naye alikuwa, yani alikuwa amenichukia kwa sababu alikuwa anaona labda huyu kuna kitu anajua na ananichunguza. So unaona? Na Uncle Mutiso alikuwa anapenda sana kuambia mamangu kitu fulani. Sijui nini alikuwa anaambia mama.
Kitu gani?
Sijui kama mama amewahi kuambia kueleza kuhusu Uncle Mutiso. Hajawahi kuambia kitu kuhusu Uncle Mutiso nafikiria. No, it's a very long story kwa sababu kitu ya kwanza.
Elezea tu. No. Nini? Unajua kitu nataka ni nitakufungua roho, sawa?
Mm. Yeah.
Acha kukaza unasema it's a long story, which means you are cutting the story. Sasa unaweza nisaidia maji ya kunywa? So you need to cut this story, no. You need to usicut, tell us about all the story.
Full story.
Ipanue, tunataka kujua what happened, unaona? What makes you run away from home, unaona? So si kawaida. Unaona kama mimi siwezi kaa mwezi mmoja bila kwenda wapi? Nyumbani. Hata huyu Beka hawezi kaa mwezi mmoja bila kwenda wapi?
Kwenda nyumbani.
Nyumbani. If there is anything, mteule atakuja tuambie nini, there is something.
Yeah, something.
Unaona?
Yes.
So si tukaambia there is something kwenyu, kumaanisha kuja si hata si story tumechukulia juu.
Yeah. Yeah.
It's 15 years now hujakuja kwenyu.
Where?
So we need to know in details what makes you haujakuja kwenyu hadi 15 years imeisha. What happened? Unaona? Hata mimi ningekuwa ni mimi ningeelezea what happened nisiende lakini mimi huenda kwetu, unaona?
Kweli.
After one month iwezi kama sijaenda kwetu, nafanya kazi ya Mungu, but one month lazima niende kwetu.
Kwetu.
So you need to tell us the story. Hii familia nataka wajue, wachambulie ukweli. And our family there nataka ijue what happened, what makes you utoroke kwenyu for 15 years.
Fun. Yes.
So tell us.
So kitu yenye ilifanyanga sana sana nisikuje huku manyumbani. Kitu ya kwanza uncle alikuwa ananiendeanga. So unaona? Ya pili alinitishianga maisha. Akaniambia nisije kanyaga huku. Ile siku yenye ataniona huku atanimaliza. So unaona? Na mimi uncle mimi kwa akili yangu nilikuwa najua hakuanga mtu mzuri.
Sababu anko alikuwa na manguvu zingine mbaya mbaya sana.
Manguvu kumaanisha nini, Kioko?
Anko wangu alikuwa anafuga hadi nyoka.
Hmm?
Alikuwa anafuga hadi nyoka.
Nyoka?
Kwanza nakumbuka kuna siku fulani anko wangu nilimkutanga kwa msitu akiongea na nyoka. Na nyoka anko wangu.
So you mean wewe ndio ulikuwa unafuatilia anko yako?
So unajua mimi kuna kitu ilikuwa ndani yangu kutoka kitambo. So unaona, kwa sababu mimi yani ni kama Mungu alikuwa ndani yangu. Si, yani kuna kitu ilikuwa aniongeleleanga, the instincts. Kuna instinct ilikuwa ndani yangu. So ni ile anko wangu hakuwa ananipenda.
No, relax, relax.
Unaona?
This means wewe ndio ulianzisha vita, wewe ndio ulianzisha chanzo ya vita wewe na anko yako, si ndio?
Right? Yeah. Yeah. Mi sijui, kuna mi sijui hata
Na vita yenye na vita ulianzisha ni uliona mama yako akitaka kumuingiza ndani.
anko wangu alikuwa anataka kuingiza mamangu ndani.
So that's why ukaanza nini vita na yeye.
Sasa unajua ile kitu yenye ilikuwa ndani yangu, kitu yenye ilikuwa ndani yangu ndio ilikuwa inabishana na anko wangu. Mimi hata sijui ilikuwa ni nini. Kuna kitu ilikuwa ndani yangu, ilikuwa yani ilikuwa inanikosesha amani na anko wangu.
But tumekaa na wewe almost now it's 6 years. Hujai tuambia anything.
Brother.
Tulikuwa na 6 years ago. Ni hivyo tulikupata juzi tukiwa marafiki, but ni 6 years ago. Si ilikuwa 6 years back. Almost 6 years.
Brother, nisikudanganye. Unajua kuna vitu zingine si rahisi ufichue, especially mambo ya kinyumbani. Unajua kuna vitu vingi sana.
No. Sikia, we have spiritual words na kuna devil words, unaona?
Ndio.
Kama ni spiritual words utasema, kama ni devil words kujifungua lazima utoe.
Ndio.
That's why hata kwa kanisa ukienda unaonanga mtu anaanza kuspeak in tongues, which means anatoa vitu mbaya yenye kwa roho yake, anatoa ndio atengeneze nini? Vitu mzuri, sawa? So you mean wewe ndio ulianzisha chanzo ya vita wewe na anko yako. That true? Wewe ndio ulianzisha.
No, mi anko wangu tu alikuwa amenichukianga automatic. Ni kama ile kitu ilikuwa ndani yangu ilikuwa inampinga.
No, acha kusema kitu ilikuwa ndani yako.
Ile kitu ilikuwa ndani yangu, mimi sijui.
Acha kusema kitu ilikuwa ndani yako.
So
Unaona? Huwezi jua kama kulikuwa na kitu ndani yako.
Kuna kitu ilikuwa ndani yangu.
At that time, huwezi jua kama kulikuwa na kitu ndani yako. Unakumbuka kuna time ulikuwa unaenda kwa mganga. Hiyo kitu ingekukataza. Acha kusema kuna kitu ilikuwa ndani yako. This shows the truth that wewe ndio ulikuwa unapigana nani na anko yako. Unaona? You are the one fighting with your uncle. That's why the grudge ilianza, ukaanza kufanya nini? Kubishana na yeye.
So unajua brother, nisikudanganye, anko wangu alinichukianga ile siku yenye alipata nikijaribu kuingia kwa hiyo nyumba yake. Chuki ilianzianga hapo. Hapo ndio chuki ilianzianga exact.
Nataka nikuulize swali.
Ndio.
Na si kwa ubaya, nataka turudishe story nyuma.
Niulize. Bro, niulize.
Unakumbuka the time mkiwa na Peter? Peter alikuwa anakupeleka kwa mganga.
Yeah.
Kwa nini? Sema tu.
Hiyo siku.
Kama kulikuwa na kitu ndani yako, si ndio? Kulikuwa na kitu ndani yako. Niyo kitu ilikuwa ina control isihama mama, anko yako asihama mama yako, si ndio? Ni nini ilikupeleka kwa mganga hiyo siku? You know mimi niko na memory kubwa sana.
Yes. Hiyo siku ile kitu ilinipeleka. Unajua Peter ni rafiki yangu kutoka kwa, alikuwa yani Peter tulikuwa rafiki wa toke ni toke. Kwa sababu mimi ile siku nilienda Nairobi.
Yes, no. Unielewi.
Nisikie nakuja hapa hivi, ndio nakuja hapa.
Aha.
So ni ile Peter aliniambiaje, tuende kwa sababu mamangu ako na shida fulani. Unaona? Mimi na mimi kwa sababu ni rafiki yangu nikamzindikisha huko. Unaona? Nikamzindikisha. Sijui kama unanielewa. So mimi kwenda huko, yani wala nikwambie tu kwa ukweli, kwa sababu mimi venye nilitokanga hapa hivi, venye nilitoka manyumbani nikaenda Nairobi, sijuangi venye ilifanyikanga kutoka kwangu.
Nakuelewa.
Unaona? So anko wangu lakini alikuwa ananifuatilia kutoka kitambo. Mimi nimeishi nikihangaika huko Nairobi. Nimekuwa nikipata mateso mingi sana. Hata
You know Kioko, unazidi kunichanganya kabisa.
sikukuchanganya.
Because sikia, because hujanielewa swali yangu.
Wewe umeniuliza.
Wewe unajibu swali kwa swali.
Nimekuelewa.
Inafanya swali kwa jibu. Nimekuuliza what makes you uende kwa mganga? Na umesema kuna time kulikuwa na kitu ndani yako. What makes you uende kwa mganga? Kuna time tulikupata kwa mganga, wewe na Peter. Ni nini ilikuwa inakupeleka kwa mganga? Na ulisema wewe ndio ulikuwa unazuia anko yako. Anko yako si umesema ni mtu wa uchawi uchawi. Kwa nini ulikuwa unamzuia asihame mama yako? Na wewe mwenyewe ulikuwa unajipeleka wapi? Kwa mganga. That's why nataka jibu kutoka hapo. Ni nini ilikuwa inakupeleka kwa mganga? Answer me. Unaona? Unazidi kuchanganyikiwa.
Sikuchanganya.
Because you don't know what makes you ufuatilie anko yako. Which means ilikuwa kiburi yako anza kufuata anko yako.
Hapana.
But inakuja kwa picha rasmi, ulifanya vizuri, unaona? You did well to protect your mother, unaona? Unakumbuka?
Mm.
Ulifanya vizuri kuprotect nani?
Mm.
Mamako. Haya. Kama unasema mama yako hakuwa mchawi, si ndio? Anko yako ndo alikuwa mchawi.
Mm.
Kuna pete mteule alikupata naye, si ndio?
Mm.
Hiyo pete ulisema naye alikupatia.
Mamangu ndiye alinipatia.
Mteule alisema hiyo pete ni ya ucha?
Ni uchawi.
Ulisema mamako si mchawi na mamako ndo alikupatia pete. Unatuchanganya. Beka, kuja unisaidie. Huyu jamaa anatuchanganya. Kuna pete alikuwa nayo.
Very nice.
Akasema pete mamake alimpatia akiwa huku, si ndio? 15 years ndio uone mamako.
Mm.
Ulitoka huku kwa sababu ya nini? Anko yako alikuwa anataka kuingiza mamako kwa uchawi.
Uchawi.
Mamako hakuwa mchawi, si ndio? Unashika?
Na chingine chanzo cha mama yake kufariki ni nini?
Mimi najua.
Ngoja hapo tunakuja hapo. Huyu jamaa ametuambia, unajua Kioko utuelewi, unaona? Umetuambia ulitoka huku anko yako alikufuku.
Mm. Bro nyinyi ndio mnielewe.
Sikia nikuambie kwanza ndio tuelewe vizuri.
Mm.
Ulitoka huku anko yako alikufukuza kwa sababu alikuwa mchawi.
Okay.
Mama yako hakuwa mchawi, si ndio?
Mm.
Ulikuwa una protect mama yako kwa anko yako, ndio kwa maana anko yako alifanya nini? Alikufukuza. So uliacha anko yako, mama yako akiwa mzuri, uliona mama yako akiwa mzuri.
Nzuri. Mm.
Ukuja ukapatikana na pete.
Mm.
Unashika. Hii pete ukaambiwa hii pete mama yako ndiyo alikupatia na ni ya uchawi.
Mm.
Wewe ulitoka huku kusema una protect mama yako si mchawi, but pete ikapatikana amekupatia ni ya uchawi.
Uchawi.
Unamaanisha nini? Hebu tueleweshe hapo sasa, si tuelewe.
Unajua mamangu hakuwa ananiamini sana.
Hakuwa
Hakuwa ananiamini sana.
Kwa
anakuamini.
Sikiza, sikiza, sikiza statement.
nakuamini kiaje?
Sikiza, sikizeni, sikizeni kwanza nataka kuwaleta.
Nikuulize, ngoja kabla
Mamangu alikuwa na uhusiano kubwa sana na anko yangu. So unaona? Mamangu alikuwa na uhusiano kubwa sana na anko yangu.
anko yako.
Mimi ile kitu yenye ilifanyaga
Anko yako sasa kusema anko yako ni upande wa mama yako ama upande wa baba yako?
anko ya upande wa mamangu.
Upande wa mama yako. Sasa kwa kina mama yako sasa.
Upande wa mamangu kwa kina mamangu sasa.
Aha.
So unaona? Kwa sababu mimi anko yangu alinichukia. Kwa sababu alinipata nikijaribu kuingia kwa ile nyumba yake. Unaona? Na anko yangu ndio mimi nijipate Nairobi. Nataka mnielewe, ndio nijipate Nairobi. Hii kwa kupenda kwangu. Unaona? Kwa sababu hata kabla nipatane na nyinyi, njia zangu zilikuwa zimefungika. Mi hata sijui nilikuwa natumikangaje. Sijui kama mnajaribu kuni.
Na Nairobi ule venye ulijipata Nairobi, ulijipata Nairobi kwa nani?
Mi nilijipata tu kwa street, nilikuwa street boy.
Na huyo amesema, wewe unasema uitwa Magi.
Maji.
Mm.
Unaweza kumbuka nini kilifukuza huyo kwenda Nairobi ama bado ukumbuki?
15 years ni mingi.
Na unaweza kuwa na historia yote kuhusu mama yako, mama yenyu azim.
Mm.
Hapana.
Ulishaiona mama yako? Pia umjui?
Hey. Huyo Uncle Mutisa ako wapi?
Ako kwake.
Kwake. Ni mzima.
Mm.
Ni mzima kabisa.
Anakujanga kwa hii boma?
Hapana.
Akujangi.
But mimi swali nimeuliza, hakuna mtu amenijibu.
Mm.
Unajua Beka, ungekumeelewa hii swali, ungenisaidia kuuliza Kioko hii swali na tujibu.
Endelea.
Unaona? Hii swali nimeuliza hivi. Kioko anasema vizuri, anaexplain vizuri kabisa. Alikuwa ana protect mama yake, mama yake hakuwa mchawi. But uncle yake alikuwa anataka kuingiza mama yake kwa nini? Kwa uchawi. Nataka kunielewa Beka ndio muulize. Uncle yake alikuwa anataka kuingiza mama yake kwa uchawi. Unaona? But mama yake hakuwa mchawi. Na huyu hakutaka mama yake angekuwa wapi? Kwa uchawi, unaona? But huyu alikuwa amepewa pete kutoka mama yake, ikuwe ni kinga yake. But kukuja mteule.
Hata nakumbuka kuna time anatumikia Queen Murang'a.
Mm.
Unakumbuka ulikuwa unatumika Queen Murang'a? Ukaambiwa pete umepewa na nani? Mama yako. But Queen Murang'a kuja akafanya akachukua advantage, unaona?
Mm.
So, unajua story, hata story inapanuka.
Mm.
Inaweza kuwa mama yake alikuwa mchawi.
Basically.
Kwa sababu
Juu mamake kama mamake si alikuwa mchawi.
pete alipatikana nayo.
Hata anakubaliaje mtoto mdogo aende pahali na asimfuatilie? Haya, kama si mchawi, mtu maambiwaje ako huko na amekufa?
Ndio hiyo. Haya, kama si mchawi, mbona kupate pete ya uchawi uendelee kusumbua watu kuingia kwa Queen Murang'a mfanyie kazi?
Haya.
Kama si mchawi, unatuambia mamangu si hakuwa mchawi, nilikuwa na protect kutoka kwa wangu.
Mto pete imekulisha, imekuvisha na uko na kazi.
What do that mean? So unasema ulikuwa street boy, ulikuwa unakula unavaa kama street boy.
Mm.
Na ni pete ilikuwa inakulisha. Hiyo pete nani alikupatia? Si ni mamako?
Nipatia kama zawadi.
Mamako ni alikuwa mchawi basically.
So hadi mimi naona hakuna haja yenye tuulizane kama alikuwa mchawi ama hakuwa mchawi. Kitu yenye inafaa sasa tufanye ni tukuje kitu yenye tuliambiwa tufa. Hiyo ni kuvunja madhabahu. Unaona? Sasa itabidi tuingie kwa maombi, tusimame, tuingie kwa maombi tupanue. Tujue ni jinsi gani tutavunja maroho za uchawi katika boma hii. Sababu inaonekana wazi kwamba hii boma kuna kitu imeplantiwa hapa na hii kitu kama si maombi. Ama unaonaje Kioko? Kama si maombi, unaona?
Maombi inahitajika hapa.
Alafu hata sisi tungependa pia kama mnajua pale kuna kaburi, mtaenda mtuonyeshe, si ndio?
Mwangi hakuna kitu mama aliwaambia kunihusu.
Na wewe terms zako zilikuwaje na Mkoro?
Hmm?
Terms zako na Mkoro zilikuwaje? Ama hatuwezi recall.
Mamangu.
Unajua ingekuwa poa kama mzae angekuwa tungemuuliza, unaona?
Na mzange tuelezea.
Ama tumungoje kwanza ndo akuje. Unajua hiyo maneno kuuliza watoto wadogo ni ngumu.
But tunajua tukingoja, we have a lot to do. Si tumalize kazi tumekuja, tunasema tukuje tuvunje madhabahu. Sasa madhabahu yenyewe tulisema tukuje tuokoe mama yako. Tuje tumtubishe aje dhambi. But tukuja kupata story mamako alikufa. What do that mean? Hii inamaanisha nini? Guys, can you advise us tufanye nini?
Sasa msijali. Sasa niko hapa juu yenu, si ndio?
Advice yenu pia inaweza tupatia what we can do. Tuliambia tukuje tuvunje madhabahu. Tuhakikishe mama Kioko ametubu. Tuhakikishe familia yake imeokoka. But kukuja kupata kweli, her mom died 10 years ago. What do that mean? Umekuja kutubisha mzimu? Umekuja kutubisha mtu mwenye alikufa kitambo? So mnaweza tuambia what we can do. Na kabla tuendelee, labda tunaweza imba tu kidogo, tuimbe, tuimbe, then tutaingia kwa maombi kidogo. Na labda kila mtu nataka wakati tunaanza kwa maombi, kila mtu ashikilie imani, tuombe. Tuitishe nguvu za Mungu, nguvu za Mwenyezi Mungu zikuje zifanye nini? Zitusaidie. Sababu alisema pahali popote ambapo tutalemewa, tuitishe Mungu. So hata Beka hapo nyuma, please, nataka kuanza kuimba. Watu tutaanza kushikilia imani, nataka tutashikilia imani kabisa mpaka Mwenyezi Mungu afanye nini? Atume malaika wake kuja tufanye nini? Atusaidie, sawa? So unaweza nisaidia. Na labda utuanzishe wimbo. Tuanzishe wimbo. Shika. Unaweza imba, imba tu. Anza tu kuimba. Relax, imba.
Mfano.
No, sing Kioko.
Mamangu wale.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Let's stand. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama we Baba. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama we. Imba kama wewe Bwana, Baba, kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Baba, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Bwana, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Bwana, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana.
So kila mtu aende mbele za Bwana, ambia Mungu neno moja, mbili, tatu, ambia Mwenyezi Mungu akuinue wakati ambapo tunaenda kuomba. Kila mtu aende mbele za Bwana. Kioko, tubu kuhusu familia yako, tubu kila kitu, tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mbele zako.
Kwa imani mfalme wa majeshi, tazama nakuja mbele zako Mungu mwaminifu.
Bwana kushukuru Mwokozi ni kwa sababu maisha yetu Jehova tunakuinua kwa sababu Jehova katuonekane katuinua kwa sababu ni Bwana.
Nakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya kuwapata dada zangu akiwa salama mfalme.
Angalia siku ile Jehova tumefika kwa mlango wako Jehova, katuonekane Jehova kwa sababu ni Bwana, katuinua kwa sababu ni kiongozi kiongozi wetu Jehova, katuinua kwa sababu ni Bwana, katutakase katakase familia Jehova kwa sababu ni Bwana.
Magina Faith Mungu wangu. Tazama Mungu wangu ni asante mfalme Mungu wangu. Hata yale yote mfalme. Lakini mama yangu mfalme Mungu wangu. Kwa imani mfalme Mungu wangu, nenda ukamsamehe roho yake mfalme.
Angalia roho za mashetani, roho za kipepo, roho.